Kazi Jenista Mhagama alituita Dodoma juu ya jambo hili, tukazungumza, akatuagiza tuandike ripoti. Madai ya msingi ya kipindi kile kwenye ule mkataba, tulikuwa tunahitaji kupata mkataba utakayoniwezesha mimi kwanza kuchangia mifuko ya jamii, lakini jambo la pili kuhakikisha na kuwa na NSSF ama huduma ya bima ya aina yoyote, kutopeana pesa kwa njia ya M-Pesa au Tigo Pesa kama sehemu ya mishahara, kwa sababu sio utaratibu. Lakini pia mmiliki atambue kwamba mimi ni sehemu ya kutokuvunja mkataba au yeye asivunje mkataba, ndio maana kuheshimu kwa ule mkataba tulikuwa tukidai. Lakini mkataba ule pia ulikuwa ulenge posho za safari za ndani na nje ya nchi, mtu analipwa kwa staili gani? Mfano, huwezi kunilipa leo mimi shilingi za Kitanzania wakati nasafiri kwenda Kongo. Nikitoka Dar es Salaam kwenda Tunduma, nikianza kuingia upande wa Zambia na change pesa inaitwa kwacha. Nikitoka Zambia nikiingia Kasumbalesa kule Kongo na change pesa inaitwa faranga. Sasa nikitoka na shilingi pale tu boda kuchange pesa au pale kwenye bureau, maana yake tuna change kwa hasara upande mmoja na upande mwingine. Ndio maana tunasema sheria inasema nini? Tukasema ule mkataba uonyeshe dhahiri malipo ya siku ni shilingi ngapi, malipo ya ndani ni shilingi ngapi. Lakini leo hii hata nikikueleza mtangazaji, kuna vitu vingine unasema hata mimi nasema hawa wenzetu wa haki za binadamu, mimi na wasiwasi tusiwe tunasema haki za binadamu, haki na binadamu, lakini bila kuwatembelea walengwa.